Soma sana hiyo, umeelewa? Atakusaidia Mwenyezi Mungu, atakutoshea wewe maadui zako, atakutoshea wewe. Ukipenda kusoma hiyo, maadui watarudi, sababu Mwenyezi Mungu anakusimamia. Sawa. Na sisi tumeambiwa, sikilizeni hapo, katika miji hii tunayoishi inakuwa na vibwengo vibwengo, wachawi wachawi, mahasidi mahasidi. Sisi tumeambiwa na mashaka zetu, hii aya hii, aya ngapi? 20. Chukueni nakupeni. Unasoma suratu Yasin, suratu kila baada ya aya moja ya suratu Yasin tia hii Yasin, piga hiyo. Wal Qur'anil azim, tia hiyo. Innaka laminal mursalin, tia hii. Kama kuna mtu kakuroga, marogo yote anamrudia yeye. Tumeambiwa sisi na mashaka zetu, hakuchezei mtu. Kama kuna mtu ana uadui wake anakufatafata, sawa, unamrudia mwenyewe. Tit for tat, phantom. Alafu mwisho akimaliza unasoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi, mpaka mwisho. Kisha unasoma ile alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi ay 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 ay. Umeelewana? Sisi tunazo silaha katupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa, lakini kwa haya mambo mliotuanzishia kila kitu bida, mmetuanzishia mambo mabaya sana. Hebu nenda kajaribu leo hii. Vitoto vyako vinaumwa umwa, vilali usiku, vinachezewa chezewa. Kuna watu huko mitaani kazi yao kupenda kuona watoto wanaweuka usiku, wanastuka stuka. Na siku hizi watoto wanasoma, unamsomesha kuanzia kindergarten, anasoma primary, anakwenda sekondari, akishafika katika yale madarasa ya mwisho mwisho form 4 anapata wazimu. Wengine watoto hawataki kusoma, hamjaona hayo? Wengine kafanya hii, afadhali kikojozi ina make sense.
Lazima kabisa.
Lakini watoto wanakuwa machizi. Mtu kasoma kabisa, anafanya mtihani vizuri, akifika mwisho mwisho huko mambo anakwambia baba, mimi sitaki kusoma. Tayari watu majirani washamuona watoto zao wameshindwa kusoma,